Zaidi ya mawakala 200 wa benki ya CRDB wamepatiwa mafunzo elekezi ambayo yanaendana na kanuni zilizowekwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT pamoja na mambo mbalimbali ya utakatishaji fedha ili kazi hizo zifanyike kwa ufanisi. Hayo yameelezwa Septemba 4 na meneja biashara wa CRDB kanda ya Magharibi Jumanne Maganga wakati akizungumza kwenye mafunzo hayo yaliyofanyika katika ukumbi wa Submarine Hotel mjini Kahama.
Wote tumewaleta chini ya mwamvuli mmoja kwa ajili ya kuwapa mafunzo. Tuliona na hiki kitu tunakifanya kila mwaka, tukaona mawakala wetu wanadili na biashara ambayo inahusika na pesa. Kwa hiyo tukaona ni bora tuwe kila mwaka tunakutana nao, tunaweza kuwapa mafunzo elekezi ambayo yanaendana na kanuni zinazoletwa na Benki Kuu ya Tanzania, lakini pia na mambo mbalimbali yanayohusiana na utakatishaji fedha. Wakishazijua hizo sheria na kanuni na taratibu, mwisho wa siku watafanya kazi zao vizuri.
Nao mawakala wa CRDB benki katika mafunzo hayo, Esbo Jeremia, mkazi wa kata ya Bulyanhulu, halmashauri ya Msalala wilayani Kahama, amesema kuwa changamoto inayowakabili ni mawakala kuonekana kama wateja pindi wanapofika benki na kupanga foleni, jambo linalowapotezea imani kwa wateja wao.
Changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo ni pale mawakala tulipokuwa tukienda benki tunapangwa foleni, tunakaa foleni, unakuta umeacha wateja kule ofisini, unaenda benki badala ya uhudumiwe haraka, ukifika unapanga foleni. Lakini hilo wakuu wamelizungumza, wakasema wamelimaliza. Tumepewa vyeti hivi hapa, hivi vitambulisho, ukienda unacho hichi, ukifika pale benki hakuna haja tena ya kupanga foleni.
Mawakala wengine Nadine Jaha pamoja na Andrea Gibson wanaeleza namna elimu hiyo itakavyowasaidia.
Katika semina ya leo nimejifunza mambo mengi sana, ikiwemo mambo ambayo natakiwa kuyafanya kwa wateja kama wakala, lakini pia yakiwemo mambo ambayo sitakiwi kuyafanya kwa wateja.
Nipa mafanikio yakiwemo ya kukuza mtaji kutoka kwenye mitaji ile mingine ambayo nilikuwa na kwenye benki zingine au na mitandao mingine ya simu ya kimiamala, lakini kwamba sasa hivi hapa tangu kwamba nilivyoanza nayo mpaka sasa hivi kwamba inatupa mafanikio. Kwa hiyo kipekee ni shukuru sana benki hii kwa jinsi inavyonijali mimi pamoja na wateja ambao tunakuwa tunahudumia.
Katibu tawala wa wilaya ya Kahama Timothy Ndanya akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo Anamringi Macha aliyepaswa kuwa mgeni rasmi, anafafanua namna benki hiyo itakavyoshirikiana na serikali.
Kahama niwaombe sana watumie hii huduma ya benki wakala, hasa CRDB wakala, ambao hawa wenzetu kama walivyosema wamejitanua, wako maeneo mbalimbali hadi ya vijijini. Kwa mfano sehemu yetu ya Segese pale hatuna tawi la benki, lakini wao tayari wapo Isaka, wapo hadi ndani kule Uloa, kule kwa wakulima wangu wa tumbaku wapo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo wigo huu umetanuka. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Kahama sasa, hii ni fursa, badala ya kukaa wanapoteza nauli nyingi kuja Kahama kwa ajili ya kufanya huduma za kibenki, wanaweza kazipata kule kule waliko.